GR City Hotel ni hoteli bora na ya kisasa inayopatikana Soweto jijini Mbeya. Utapata huduma mbalimbali kama vile ukumbi kwa ajili ya mikutano na semina, vyumba vyenye hadhi kwa ajili ya malazi, restaurants ambapo kuna huduma ya chakula na vinywaji mbalimbali. GR City Hotel utahudumiwa na wahudumu waliobobea katika kozi za hotel management. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameziagiza mamlaka husika kuchukua hatua kali za kisheria kwa watakaobainika kuwanyanyapaa na kuwabagua watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI na kuwa vitendo, kauli na mitazamo ya unyanyapaa na ubaguzi kwa kundi hilo havikubaliki. Ametoa agizo hilo leo Jumatano Disemba mosi 2021 wakati alipomwakilisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye maadhimisho ya Siku ya UKIMWI Duniani ambayo kitaifa amefanyika katika uwanja wa Ruanda Nzovwe mkoani Mbeya.
Ninaelewa kwa unyanyapaa na ubaguzi kwa watu wanaoishi na VVU bado ni changamoto kubwa katika jamii zetu. Hii inatukwaza na kurudisha nyuma juhudi za mwitikio wa mapambano dhidi ya UKIMWI nchini. Mfano, baadhi ya watu wanaoishi na VVU wanaona aibu kutumia huduma hizi za VVU zilizopo kwa sababu ya unyanyapaa na ubaguzi, hasa katika maeneo ya vijijini. Ndugu wananchi, vitendo, kauli au mitazamo ya unyanyapaa na ubaguzi wa VVU haikubaliki kabisa. Pamoja na kuendelea kutoa elimu, ninaagiza mamlaka husika kuchukua hatua kali za kisheria kwa wale watakaowanyanyapaa na kuwabagua watu wanaoishi na VVU kwa namna moja au nyingine. Na kumekuwa na madai kuwa watumishi wa afya wana tabia ya kunyanyapaa na kuvujisha siri za WAVIU wanapotoa huduma katika vituo vyetu vya tiba na matunzo. Ni vyema vitendo hivi vikaangaliwa kwa ukaribu na wizara husika. Vitendo na tabia hizi ziripotiwe mara moja pindi zinapotokea, ili pia hatua kali zichukuliwe dhidi ya watumishi ambao wanatoa siri za WAVIU.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema huduma za ARV kwa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI zinaendelea kuimarishwa kwa kuhakikisha kuwa wanaogundulika wanaishi na virusi vya UKIMWI wanapaswa kuanza kutumia ARV mapema pamoja na kuzingatia ufuasi sahihi wa huduma hizo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kudhibiti kuenea kwa maambukizi mapya ya VVU na UKIMWI, serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo na wadau wengine mbalimbali inaendelea kutekeleza mkakati wa nne wa kudhibiti UKIMWI kwa kushirikisha sekta zote nchini, na mkakati huu ni wa mwaka 2018 na 2019 hadi 2022 na 2023. Mkakati huu umelenga kupunguza maambukizi mapya ya VVU na vifo vinavyohusiana na UKIMWI nchini. Aidha, huduma za ARV kwa watu wanaoishi na VVU zinaendelea kuimarishwa kwa kuhakikisha kuwa wanaogundulika wanaishi na VVU wanapaswa kuanza kutumia ARV mapema pamoja na kuzingatia ufuasi sahihi wa huduma hizi za matumizi ya dawa.
Naye mwenyekiti wa Baraza la Watu Wanaoishi na Virusi vya UKIMWI Tanzania, Bi Leticia Maurice, ametumia fursa hiyo kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia kwa maono na jitihada zake za kutafuta rasilimali fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali nchini ikiwemo ya afya. Mwenyekiti huyo Anakofa ameongeza kuwa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI wanamshukuru Mheshimiwa Rais Samia kuhakikisha wanapata dawa zao za ARV bila malipo, hivyo kuwawezesha kuishi na kuendelea na shughuli zao za kimaendeleo ipasavyo.
Napenda kumshukuru na kumpongeza mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya watu tunaoishi na virusi vya UKIMWI hapa nchini, napenda kupongeza sana kwa kazi nzuri anayoifanya ya kulijenga taifa letu na zaidi kuhakikisha Watanzania wanaendelea kuishi kwa amani na kufurahia uhuru wa nchi yao. Tunampongeza pia kwa kuendelea kutafuta rasilimali fedha za kutekeleza miradi mbalimbali na utoaji huduma bora hasa zile za afya, elimu na kukuza uchumi wa wananchi.
Kauli mbiu ya maadhimisho hayo ni zingatia usawa, tokomeza UKIMWI, tokomeza magonjwa ya mlipuko.
Asante wewe ambaye unaendelea kuwa mwanafamilia wa Bete TV, ni kusihi uendelee kusubscribe channel yetu ili kupata habari mbalimbali.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.